Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mtakuwa mmeitikia. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Leo tunaleta somo adabu za kuitika mwito, adabu za kuitika mwaliko, adabu za kwenda kwenye mwaliko, adabu za kwenda kwenye mwaliko. Umealikwa kwenye jambo, nazungumza ni sherehe, tazungumzia sherehe, adabu za kwenda kwenye sherehe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yajib da'iya faqad asa Allaha wa rasulahu. Man lam yujib da'iya, mtu yoyote ambaye hakumjibu mwenye kumwita kwenye jambo la kheri, hali ya kuwa anayo nafasi, anao uwezo, faqad asa Allaha wa rasulahu, huyo mtu ameamua kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Unajua katika haki za Muislamu, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni ile ziko zile zimetajwa, lakini mtu anasema ni kumuitikia anapokuita. Muislamu mwenzako amekupa wito, nafasi unayo, uwezo unao wa kwenda, unatakiwa kujibu hadithi na kuhukumu. Man lam yujib da'iya faqad asa Allaha wa rasulahu, mtu yoyote ambaye hakumjibu mtu aliyomwita kwenye tukio la kheri, huyo mtu amemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo maasi sio zina tu, maasi sio kunywa pombe peke yake, maasi sio kusema uongo, hata kuacha kumjibu ndugu yako Muislamu kwenye jambo lokualika na uwezo unao na wakati unao ukaacha, tumemwasi Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa adabu anasema alijabatu khamsatu adabi, alijabatu khamsatu adabi, kujibu ule mwito kwenda kwenye mwaliko kuna adabu tano. Kwenda kwenye mwaliko ulioalikwa kuna adabu tano. Wewe ulioalikwa unatakiwa uzingatie mambo muhimu matano, uwe na sifa tano. Sifa ya kwanza, alla yumayyiza alghaniya anil faqir, alla yumayyiza alghaniya anil faqir, asitofautishe kati ya maskini, kati ya tajiri na maskini, asitofautishe kati ya tajiri na maskini, kwamba ukiitwa na tajiri ndio uenda, ukialikwa na tajiri utaenda, lakini ukialikwa na maskini huendi. Usiwe na sifa hiyo. Nenda kwa yoyote atakayekuita. Ukiitwa na tajiri nenda, ukiitwa na maskini nenda. Sifa ya kwanza. Sisi tuna kanuni, ukiitwa na wakubwa hakuna masharti, lakini ukiitwa na maskini masharti kibao. Ya kwanza. Ya pili, la yanbaghi an yamtania libu'di almasafati, la yanbaghi an yamtania libu'di almasafati, hatakiwi ajizuie kutokwenda kwa sababu ya umbali wa anakokwenda. Asijizuie, haitakiwi kujizuia kutokwenda kwa sababu ya umbali wa masafa, ma'al qudra, na uwezo akiwa anao. Unaalikwa, sisi tuko Mwanza hapa Tanzania, tuko Mwanza, lakini umealikwa Shinyanga, Uwezo wa kwenda Shinyanga unao, edha nauli unayo, au gari unayo, muda unao, useme bwana kule mbali bana, hapana mimi siendi bana, mbali kule. Hapana, mwenye kualikwa hana sifa hiyo. La yambaghi an yamtania libu'di almasafa, hatakiwi kujizuia kwa umbali, kwa sababu ya umbali wa masafa, maal qudra, wakati uwezo anao. Kuna watu wasema siwezi kuacha kwenda kwa jirani yangu bana, itakuwaje nisiache kwenda kwa jirani? Na hivyo hivyo usiache kwenda kwa mtu wa mbali. Mimi niko Kilimahewa, naishi Kilimahewa, umealikwa na mtu wa Mkuyuni, nauli kwenda Mkuyuni kwenda na kurudi 1200, unayo muda unao. Ukiacha kwenda utakuwa umekosa adabu, utakuwa umekosa adabu. Ya tatu, alla yamtania likaunihi swaima, alla yamtania likaunihi swaima, asijizuie kwenda kwa sababu eti yeye kafunga. Mimi bwana siendi kule bwana, unajua kuna vyakula mimi nimefunga bwana, naweza nikatamani bure bwana, karibu somo yangu. Alla yamtania likaunihi swaima, asijizuie kwenda kwenye mwaliko wa ndugu yake kwa sababu eti yeye kafunga. Bwana, watu wanakula bwana, unakaa unaangalia bwana, hapana bwana, ningekuwa sikufunga sawa. Tena nataka nikuongezee, ukiwa umefunga sunna, mtu amekuletea mwaliko kabla ya siku ya sunna. Kwa mfano leo ni Jumanne, umealikwa leo Jumanne, unajua Alhamisi utafunga sunna. Hiyo sio ya nadhiri, sio sunna ya nadhiri, ni sunna uache kufunga uende kule ukale. Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Kwenda kumwitikia mwenzako wito aliokuita Muislamu na kufunga somo ya sunna, ni bora uende ukale uache somo ya sunna, ni bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarra mu'minan faqad sarra Allah azza wa jalla. Man sarra mu'minan faqad sarra Allah azza wa jalla. Yoyote atakayemwingizia furaha Muislamu mwenzake, yoyote atakayemfurahisha muumini, huyo kamfurahisha Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na nguvu za kushinda, mwenye utukufu na nguvu za kushinda. Kwa nini usimfurahishe mwenye nani? Nenda kamwambie, mimi leo nilikuwa nifunge bana, lakini leo sikufunga kwa ajili yako bana. Akifurahi Muislamu mwenzako, akifurahi Muislamu mwenzako, umemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ona, funga inamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kula kwenye mwaliko wa ndugu yako inamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kula, kwa sababu kila utakuwa umewafurahisha wawili, utakuwa umemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umemfurahisha muumini mwenzako. Umeona hiyo? Chukua hiyo. Hiyo ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, an yamtania in kana taamu fihi shubhatun au munkar. An yamtania, ajiziwie asiende kwenye shughuli, in kana taamu fihi shubha au munkar, ikiwa ile sherehe ndani yake, ikiwa chakula kitakacholiwa kina shubha au kina munkar, ikiwa lile jambo ndani yake lina munkar, ajiziwie asiende, lakini amwambie yule mwenye shughuli, bwana, mimi siwezi kuja kwenye shughuli yako kwa sababu nyinyi harusi yenu mnapiga disco usiku mzima, tumesikia disco linakesha, misiji. Ayamtania in kana taamu fihi shubhatun au munkar, ajiziwie ikiwa chakula kile atakachokula kile kitakuwa kina shubuha au munkar. Na sio chakula, ni lile tukio zima, ajiziwie. Kama lile tukio anajua litakuwa na shubuha na munkar, ajiziwie asiende. Hiyo ni katika adabu za kujibu pia. Ni adabu za kujibu pia. Ya tano na ya mwisho, alla yaksida alijabata qadaa shahwati albatni. Alla yaksida alijabata qadaa shahawati albatni, asikusudie yule aloitwa, asikusudie kwenda kule kwenye mwaliko kukusudia kukidhi haja ya matamanio ya kushibisha tumbo.
Alla yaksida alijabata qadaa shahawati albatni, asikusudie kumjibu yule alomwita kwa kukidhi matamanio ya kushibisha tumbo. Si tuna kaida, ukiitwa mahala alafu kimegawiwa chakula ukupata, utaondoka unasema kweli kweli. Hayo si makusudio. Makusudio ni kujibu ule wito. Kwa hiyo umekwenda mahala, ukifika chakula hakikutosha, chakula hakina mboga vizuri, usisimulie hilo, tumekwenda bana, wali mzuri lakini ulikuwa huna mboga. Haitakiwi hiyo. Usiende kujibu ndugu yako kwa kusudia kwamba tumealikwa na nani? Nimealikwa na Sheikh Isa bana. Kwa Sheikh Isa bana. Pale bana nitakwenda pale bana ni kujipakulia bana. Usikusudie hivyo, utakuwa huna adabu ya kujibu wito. Wako watu wanajikusudia kwenda kujibu wito na wanafanya madhambi. Juisi mmeambiwa mchukue juisi moja moja, wewe unachukua juisi mbili. Hiyo utakuwa umekusudia kukidhi matamanio ya tumbo lako. Chakula kinagawiwa, wewe umeshapata sahani, sahani zinapita, unaambia jamaa ongeza hapa, wakati wenzako kule hata hawajagawiwa. Wewe umejibu mwaliko vibaya, utakuwa huna adabu. Na ukiwa adabu, unajua matokeo yake ni nini? Unapata dhambi. Kwa hiyo hizi ndiyo adabu tano za mtu ambaye anaitikia mwaliko wa sherehe wa mtu aliyemwalika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.